Sababu leo kuna mahali naanzia mpaka nije kwenye vazi la nini? La utukufu. Nilikuwa namuomba Mungu anisaidie namna gani nita connect na taenda na muda mzuri ni connect afu turudi kwenye ile vazi la nini? La utukufu. Sababu leo tunavalisha vazi la utukufu. Lakini sasa huwezi ukavaa vazi la utukufu hujajua hii siri iliyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nani ana jina la Kilugha la tatu? Wewe unaitwa Subira Mwinuka. Mwinuka. Nani mwingine ana jina la Kilugha la tatu? Wewe nani? Dafa. Ili Dafa hilo na Kilugha hilo au ni la Kizungu? Kisambaa Dafa. Wewe ni nani? Au huna? Kila mmoja ana. Okay. Sasa ngoja nitolee jina, naona Dafa ni gumu. Mwinuka limekaa Kiafrika sana. Mwinuka limekaa Kiafrika sana. Ukitaja Dafa mtu atafikiria mtu wa wapi, lakini Mwinuka moja kwa tutajua mwi mwa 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 ni wapi? Mtu akitaja Mwinuka unajua ni wapi? Si ndio hivyo? Sasa kama tunajua watumishi wa Mungu, miungu duniani ipo mingi. Si ndio hivyo? Miungu duniani ipo. Ukienda India kuna miungu ya kutosha, watu wanafanya hivi, wanaomba na wanafanikiwa. Si ndio hivyo? Ukienda China hawamuiti, yani China Yesu nafikiri kaingia hivi karibuni, watu wengi wanaabudu nini? Miungu. Na ukiangalia pamoja wanaabudu miungu, ndio wanatuletea simu hizi tunarekodia, wanatuletea kila kitu. Watu kutoka wapi? China. Wanatengeneza mambo. Miungu inatokeaje? Na Shum niliwaambia hivi, mtu yoyote aliyekufa, mtu si amekufa, roho yake haifanyeje? Haifi, anaweza akapiga misele. Na niliwaambia siku ile ya kwamba ukimuita baba yako au mama yako au bibi yako aliyefariki kwa jina la ukoo wa kwako, anakuja na anakusaidia. Narudia tena, na ndio maana sitaki kuongelea dini za watu. Wakatoliki huwa mtu akifa wanaweza wakamuomba na akajibu. Na kuna baadhi ya tafiti zinasema Nyerere, huyu Julius Kambarage nani? Nyerere, Julius Nyerere. Kuna watu wanamuomba Nyerere na anafanyeje? Anawajibu. Sasa hivi Nyerere sio anamuita mtu ni nini sijui mtaka, na sasa hivi ameingia kwa utakatifu. Ameshaingia kwa utakatifu. Mwenye heri, wanamuita mwenye heri. Mwenye heri Nyerere. Watu wanamuomba anajibu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiomba, wakikuomba ukajibiwa, ikitokea wameomba labda mikoa 30, watu kama wametoka 100, 200, 300, 400, wameomba wakajibiwa, ndio unaona mtu yule wanambadilisha jina anaitwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Umeelewa? Amekufa lakini watu wanaomba na wanajibiwa. Na kuna baadhi wanasema watu wanamuomba Nyerere, ukisema kwa Nyerere, mimi ni Mtanzania, ninaomba nisaidie uchumi wangu inuke. Anakuja Nyerere anafanyeje? Anakusaidia. Umenielewa? Sasa hii sio nadharia, ni vitu ambavyo vina uhalisia. Kuna mahali na nakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe vizuri, akili zije. Sasa Mungu anatokeaje? Miungu inatokeaje? Tuashumu Mwinuka ni babu. Aisha fariki. Okay. Mwinuka, Subira akamuomba babu yake Mwinuka. Ewe Mwinuka, mimi ni mjukuu wako. Mimi ni nani? Ninaomba unisaidie, uchumi wangu ni mgumu sana. Ninaomba niinuke. Subira ghafla Mwinuka anamsaidia, anaanza kuendesha magari safi, anapita kule, watu wanamuuliza, Subira, nini chanzo cha mafanikio yako? Subira akasema, nimuomba babu yangu nani? Mwinuka.
Mmenielewa? Jamani, mnanielewa? Yule rafiki yake anatoka anaenda kupiga magoti. Mwinuka, babu yake na Subira, na mimi nimekuja, naomba ufanyeje? Unisaidie. Mwinuka anaenda pale, anamsaidia yule jamaa, anafanyeje? Anafanikiwa. Mtu mwingine ataenda watatu, atamwambia wewe, ilikuwaje umefanikiwa? Nani aliyokufanikisha? Aisha, babu yake nani? Subira nani? Mwinuka. Bwana asifiwe sana. Yule watatu pia anaenda, ewe Mwinuka, naomba unifanyeje? Unisaidie. Baada ya hapo tena yule anafanikiwa. Sasa inatokea watu 800 wote wanamuomba nani? Wanamuomba nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa watu 5,000 wanamuomba nani? Unashangaa Mwinuka hadi Marekani watu Mwinuka, Mwinuka. Mwisho wa siku wanasema jamani, watoto wa Mwinuka tuanzie kanisa letu la nani? La Mwinuka. Wanaandika pale Mungu Mwinuka. Mwinuka, Mwinuka. Yaani Mwinuka ni Mwinuka, Mwinuka, Mwinuka. Ndio Mungu miungu inavyofanyeje? Inavyojitwalia nini? Nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukija ukafuatilia hata huko wapi India, miungu zinakuwa katika staili hiyo. Haleluya. Haleluya. Miungu zinakuwa katika staili hiyo. Sasa wapo watu wengi ambao sasa hivi wanaabudu miungu ya namna hiyo, wanaabudu miungu ya kwao. Sasa ukijikuta sasa huyo Mwinuka ili awe na nguvu, ni lazima wakati hapo duniani awe ana power. Yaani huyo Mwinuka ili aweze kuwatajirisha wengine, lazima duniani alikuwa tajiri, anajua source ya hela ni wapi. Kwa akija kwako yeye anakupa uongozi, fanya hivi, fanya hivi, utafanikiwa kulingana na ukoo wetu, unajikuta unafanyaje? Unafanikiwa. Sasa ikitokea huyu Mwinuka alikuwa maskini, haleluya, maana yake ukoo wao wote wa Mwinuka watatembelea nini? Mpaka pale huyu atakapoamka atasema okay, hebu ngoja labda niende nikatafute mwenye nguvu zaidi ya nani? Ya Mwinuka. Ndo anajitoa sasa kwenye system ile ya nani? Ya Mwinuka, anaingia kwenye system nyingine. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mnanielewa? Sasa mfumo, napozungumzia mfumo maskini, una chimbuko lake linatokea kwenye nini? Kwenye koo zetu. Usijisifie kuitwa Mwinuka. Yaani Mwinuka unajisifia mimi naitwa Subira na nani Mwinuka. Huyo Mwinuka ana uhalali wa maisha. Kwanza ukashangaa ndio kashikilia gari isiende. Ushawahi kutembea kwenye gari, ushaonaga zile movie mtu anapiga mafuta, hii, kumbe kuna mtu mwingine anavuta hivi. Kwa unashangaa wewe unapambana uende mbele, huyo Mwinuka ndo amekamatilia nini? Bwana asifiwe sana. Sasa huyo Mwinuka ndio mfumo ambao waga unaachiliwa kwenye nini? Kwenye familia. Anakaa kwa ajili ya kuwavuta watu wengine wasifanyeje? Wasiinuke. Kwa roho maskini ni roho ambayo inaoperate katika kuharibu maisha ya watu na kuvuta maisha ya watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mwaka 2004 kuna mchungaji alikuwa anahubiri kanisani kwetu. Alipokuwa anahubiri kanisani, kuna kitu gani kilichotokea? Alipokuwa anahubiri hiyo 2004, akasema, akawa anafundisha somo la athara za majina ya kurithi. Yaani jina unapewa, lile jina linakupelekesha mpaka utaelewa. Sasa toka hapo nilipotoka kanisani nikawapiga biti nyumbani, nikamwambia mama, kuanzia leo msiite jina hili, jina langu naitwa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafikiri natania. Wakaa, unajua mama yeye anaweza akafikiri mtoto anatania. Mimi nilikuwa sitania. Akaanza kuniita, siitiki. Yaani niko hapa na yeye hapa. Njoo fulani. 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 Anachukua, unajua mama anaweza akachukua hata kikombe chochote kilichoke, anakupiga pu. Mimi nimesema siitwi hivyo.
Naitwa fulani. Kwa akiniita hivyo naenda. Kwa mwisho wa siku ile jina likafanyaje? Likapotea mpaka leo alipo. Baada ya kugundua kuna athari ya kumiliki jina la kufanyaje? La kulisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mifumo hiyo ya kifamilia, unakuta mtu umepewa lile jina, lile jina linafuatilia kwa ukoo, na kwa sababu wana uharari wa kukukamata. Kwa hiyo unakuta yule mtu anapambana, ameokoka, lakini kuna vitu bado vinamfuatilia. Nilikuwa nasikia nani wakati anahubiri nani Damian, akawa anatolea mfano mchungaji yule anatangatanga hivi, kinachomsumbua ni hiyo system ya kinini ya ukoo. Kwa sababu kiukweli ukiwa kwenye system moja, yani mchungaji sema kugundua kwamba kuna ka system ka ukoo huwa kanaangusha watu kwenye uchumi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja ya sehemu ambayo watu wengi kuna mizimu ina nguvu sana ni Afrika. Ni wapi? Soma Mwanzo sura ya 11, sura ya 10 na anzia ya 10 kwanza. Kuna kitu nataka naanzia hapo. Mwanzo sura ya 10. Soma Mwanzo sura ya 10. Fungua Mwanzo 10. Leo paka ukirudi nyumbani sema mchungaji na yeye amekaba za uso hivyo hivyo. Mwanzo 10. Nataka unianzie usome Mwanzo sura ya 10. Nataka tuangalie vizazi vya baada ya Nuhu sasa kutoka kwenye safina, kitu gani ambacho kiliendelea. Nataka unisomee hapo Mwanzo 10 mstari wa kwanza. Soma. Mpe mic hapo soma. Twende. Endelea soma.
Hivyo ndivyo vizazi vya Nuhu.
Hivyo ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, eh?
Shemu, Hamu,
Na Yafeti. Ngoja nisome. Naona kijana anatetemeka. Nisomee hapo. Inasema hivyo ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shem, Ham, Yafeti, na kwao walizaliwa wana wa kiume badala ya gharika. Wana wa Yafeti ni Gomeri, Magogu na Madai, Yavani na Tubali na Meshaki na Tirasi. Wana wa Gomeri ni Ashkenazi na Rifasi na Togama. Wana wa Yavani ni Elisha, Tarshishi, Kitimu wa Rodani. Kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyika kuwa nchi zao, kila mmoja kwa lugha yake, kwa jamaa zao, kufuata mataifa yao. Na wana wa Hamu ni Kush, Misri na Putu na Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabta na Raama na Sabteka, na wana wa Raama ni Sheba na Dedani. Sasa Kushi akamzaa Nimrodi. Kushi, jamani, mnamfahamu mtu anaitwa Kushi? Kushi ni Mwafrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwenye kizazi cha Hamu tunapozungumzia kwa habari ya Kushi ni nini? Ni Mwafrika. Haleluya. Sisi ndio tulitokea kwa nani? Kwa Hamu. Ambaye sasa huyu Hamu aliozaa Kushi, Misri. Sasa Kushi ni Mwafrika. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena, Kama Nimrod hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia kwa habari ya mtu anaitwa Kush, ni Mwafrika. Na huyu Kush alikuwa hodari, alikuwa hodari mbele za nani? Mbele za nani? Mbele za Bwana. Sasa nataka unisikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikize hapo vizuri. Sasa Kushi ni Mwafrika. Na tunapozungumzia kwa habari ya Mwafrika ni nani? Ni akamzaa Nimrod. Nimrod akawa mkuu sana. Ndio maana nasema hakuna taifa, hakuna bara ambalo ni kubwa sana, lina nguvu sana dunia nzima ila nani? Afrika. Hello? Bwana asifiwe sana. Yaani Afrika ndio injini, wanasema injini ni kama ya dunia. Ndio maana Mungu ametupa bara letu mchoro wake uko kama kichwa. Umeona ile bara letu lilivyokaa jamani. Wangapi wanaona mchoro wa bara la Afrika? Liko kama maana yake nani? Joyce. Sale. Niangalie una niangalia naona uko macho. Tafakari sana. Usihame ukaenda nyumbani. Maana sijui unaenda wapi. Ndio maana bara, ndio maana liko kama nini? Kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaangalia Nimrod akawa mkuu sana, akawa hodari sana mbele za Bwana. Alipokuwa mkuu mbele za Bwana Nimrod, tukija kuangalia katika, nisomee sasa Nimrod alipokuwa mkuu mbele za Bwana, ukiingia mstari unaofuata anasemaje pale? Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrod hodari kwa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Sasa huyu Nimrod ndio alikuwa mfalme wa nani? Wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sikia, uasi wa dunia ulianzia wapi? Afrika. Ambao wapi huko? Babeli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnanielewa? Tunapozungumzia hii Afrika ina miungu ya kutosha sana. Ina miungu ya kutosha sana. Sasa leo ninakwenda kufundisha kwa habari ya Babylon system. Ngoje nako Babylon system. Mfumo